Cheka Tu Comedy Search.
Oya, tulianzia wapi? Unajua tumeanzia Mbeya, tukatoka Mbeya tukaenda Dodoma, alafu tukatoka Dodoma tukaingia Rock City Mwanza, tukachimba tukaingia zetu Arachuga, Chuga moja. Sasa hivi tuko Dar es Salaam au vipi? Hii ni Cheka Tu Comedy Search 2021. Tuko hapa na tulisema kwamba hiki ndicho ambacho tunakuja kukimalizia hapa. Baada ya hapa sasa da kupata wale washiriki wetu, tutaingia nao kwenye jumba au vipi? Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa, niko Dar es Salaam, alafu niko na mwanangu Mwamba Kachilo on this one. What up maji?
Eh bana, mambo vipi?
Eh bwana poa.
Eh bana, sasa.
Eh bwana vipi? Tulitoka Arusha bwana.
Eh bana, unajua tulitoka Dodoma pia.
Eh bwana tulitoka Mbeya unajua.
Wewe unaijua kanda ya Ziwa wewe?
Bwana tuko Dar unajua.
Eh bwana, sasa hapa ndo shughuli ambapo ipo.
Na wakati mwingine najiulizaga hivi da kweli vipo?
Ah, da vinaweza vikawepo lakini vinaweza vikashindana na vya Arusha.
Lakini Dar es Salaam da.
Hivi da tunaweza tukaifananisha na Dodoma, Arusha au Mbeya au Mwanza.
Da inajitegemeaga babangu.
Inajitegemea. Kwa hiyo wanaweza wakaharibu zaidi hao.
Kwa sababu hapa da ndo wanakutanaga watu wa mikoa yote.
Okay, kwamba unaenda katafute maisha da ndo hapa wanakuja.
Ndo hapa sasa. Bwana mambo vipi?
Eh bwana, vipi? Eh bwana, uko sawa?
Uko vizuri? Umewaka?
Kuna shida yote?
Ah, kwani tumetofautiana mimi na wewe?
Ah, mimi na mpaka sasa hivi tuko sawa.
Tuko da unajua.
Dar es Salaam, Dar City, watu wa Dar.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Da.
Yeah man, tupo Dar.
Umeshaona watu wamekuja wengi, wameshajitokeza kwa ajili ya kutafuta kile ambacho sisi tumekitafuta kwenye mikoa mingine au vipi bwana? Kwa upande wako kama Chief Judge, nataka uniambie nini ambacho unakitegemea hapa Dar es Salaam?
Ah, Dar es Salaam nategemea talents nyingi zaidi. Kwanza wingi wa watu unaonyesha kwamba within hao watu wengi kuna jambo kubwa zaidi, kwa sababu kuna watu wengi, naamini hata talents zitakuwepo nyingi kuliko mikoa mingine.
Kingine ambacho kwa nataka nijue kutoka kwa Chief Judge Koi Mzungu. Hatukuwa na jaji wa kike, lakini leo ninamuona jaji wa kike.
Wenyewe wanasema, wazungu wanasema kwa lugha nzuri, it is inevitable.
Da mmeipendelea sana da.
Ukitaka mambo yaende vizuri, aweze akosekani mdada, mtu ambaye anaweza akasmile mbele za watu. Unajua hawa wachekeshaji wanakuja hapa wakutana sura ngumu tu, Bwela, Baba Levo, Baba Levo pua kubwa vile, unafikiri anaweza akamchekea mtu.
Baba Levo pua kubwa. Koi Mzungu mweusi, babu mweusi.
Ah, mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo tuliona to soften ile panel ya majaji kwa kumleta our guest judge. Let me introduce to you our guest judge.
Kajala Masanja, ladies and gentlemen, tupo na Kajala Masanja. Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri? Huwa mimi napenda sana Kajala akismile jamani. Akia mama vile jamani. Uko poa?
Niko poa.
Nimefurahi sana kukuona hapa. Kwanza niambie, baada ya kuambiwa kwamba utakuwepo kwenye Cheka Tu Comedy Search ya Dar es Salaam.
Nilifurahi, alinipigia simu akaniambia, akanielezea the whole inavyokuwa. Nikamwambia okay, let me check kama ratiba yangu itakuwa iko vizuri. Basi nitakuja, why not, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavifanya kila siku, ni industry ambayo nipo na inazunguka. Kwa hiyo itakuwa ni mara yangu ya pili kufanya ujaji kama hivi, so I'm happy.
Uma nadhani umeuona huo mzee wangu.
Watu ni wengi.
Hii inakufundisha nini?
Hii inanifundisha ni kwamba watu wengi sana wana vipaji, na ukiangalia kama ambavyo nanukuu siku zote, sehemu nyingi zenye familia za kawaida ama za chini, Mwenyezi Mungu huwa anaziinuaga kwa ajili ya vipaji ili kuweza kunusuru familia zao. Kwa hiyo inanionyesha vipaji ni vingi, na leo ni Jumamosi ujue. Kwa hiyo haina maana kwamba hawa watu wote hawana kazi. Huenda kila mtu ana shughuli yake, lakini kwa sababu ni siku ya Jumamosi imeweza kuwafanya watu wengi sana kujitokeza.
Swali moja la mwisho. Watu wengi sana washiriki ambao wanakupa wanakuja, tumezunguka mikoa yote ambayo tumepita, nikiwa nazungumza nao nikiwauliza bana vipi huko ndani yaliyomo yamo, wanasema bana da pale mi fresh, lakini Zembwela bwana yule babu wa cheki, yani yule akicheka yani ujue basi hapo kuna kitu umefanya. Ni huo unawakazia au tu wewe ndo upo hivyo kwamba uchekeshwi kipumbavu pumbavu?
Hii ni kazi. Hapa nilipo mimi nina maisha yangu makubwa tu ambayo Mungu amenijalia kwa kazi hii ambayo ndio niliyoianzia mpaka kufikia hapa nilipo.
Kipaji changu kilionekana huku mpaka kufikia huku ambapo sasa hivi naweza kuelimisha jamii kupitia TV na radio. Na hili linanifanya mimi niheshimu hii kazi. Sasa mtu anapoletea mzaa, kwa sababu nimeona yani hatujaanza, lakini nimeona mzaa mwingi sana yani hapa. Mzaa ni mwingi na uona. Sijui tukianza itakuwaje, na sijui tukishaziwasha mic na kutaka kujua kile ambacho tumekifuata hapa itakuwaje. Watu waache mzaa. Hii ni kazi kama kazi zingine.
All in all, tuko hapa Leaders Club, tumeona umati ni mkubwa, umekuja kwa ajili ya kuweza kuonesha vipaji vyao. Lengo kubwa ni kupata watu wenye kipaji ili aweze kupata maisha. Au sio bwana? Hatutaki utani, hatutaki masiara.
Wakumbushe kuna shingapi, kuna nini na nini.
Yes. Fedha ambayo atashinda mshindi wa kwanza ni milioni 10 pamoja na kiwanja Bagamoyo, au sio bwana? Lakini mshindi wa pili atashinda milioni 5 pamoja na kiwanja Bagamoyo, lakini mwingine atakayefuata atashinda milioni 2 na kiwanja Bagamoyo, na washindi wengine wawili watashinda viwanja peke yake, watajenga kwa hela zao, watatafuta wenyewe hela za kujengea. All in all. So kwa ni maisha, lakini pia watapata nafasi ya kuperform Cheka Tu, wataajiriwa na Cheka Tu. So that is the big point. So tunataka mtu ambaye yuko serious, mwenye kipaji. Kama una kipaji ni bora uvue namba, uiache nje, usipoteze muda.
Cheka Tu Comedy Search.
Nimekuja, nimetoka Kimbiji na gari ya chungwa. Nimesikia kuna mashindano, sijui ndo hapa. Ndo hapa. Asanteni sana, nimetumwa kuja kuwachekesha. Nimetumwa kuja, ujue kumchekesha mtu ni kazi. Ujue mpaka mtu acheke Mtanzania hatari sana. Dangerous yani. Hatari. Umchekeshe kidogo. Yani sijui ufanyaje acheke. Eh? Sijui ufanyaje acheke. Kwa sababu Mtanzania ujue mpaka kumchekesha ni kipaji. So niambieni nyinyi sasa. Nimekujaje kujaje? Nimekuja kama chiba. Nimekuja kama natetemeka. Naweweseka. Na mashetani, na madiba. Ndo nimefika, ndo hapa. Ndo hapa. Asanteni sana ndugu zangu. Nimefika hapa na gari ya chungwa, sina nauli. Ndo maana nikawa mimi wa kwanza. Niambie kwa ajili gani nimekuwa mimi wa kwanza? Sio wa kwanza sana, wa kwanza katikati. Wa kwanza katikati. Kwanza najivunia kuwa wa kwanza katikati. Kwa sababu gani? Nimewahi, japo nimekuja kwa mguu, mguu hautamaniki, lakini nimewahi.
Tusubirie hapo na gari yako ya chungwa tuone kama utarudi na gari ya machenza au maembe.
Au limao.
Au ya limao.
Tusubirie hapo tuone raundi inayofuata.
Mgeni kutoka Kimbiji.
Sawa.
Kutoka Kimbiji nimekuja na gari ya chungwa.
Asante, asante.
Sawa.
Ah jamaa, nashukuru jamaa.
Sawa.
Karibu sana.
Tuitane pembeni ili tuweze kufanya biashara, si unajua?
Kumbe wewe ni mfanyabiashara sio mchekeshaji.
Ngoja ndugu zangu.
Eti huyu mfanyabiashara mchekeshaji?
Cheka na cheka tu.
Road camera action. Jamani, mimi ndo chura ya Cheka Tu na naam.
Samahani kwanza, jinsi yako.
Jinsi yangu mimi mwanaume.
Tuendelee.
Mimi nimekuja hapa ni chura wa Cheka Tu, nataka niwaeleze kwamba vijana wote sasa hivi nataka tutoke ndani ya kipindi hichi na uoneshe kipaji chako. Okay, welcome. Sasa tunakuja. Mimi cha kwanza nina umaarufu wa vitu vingi na nina uwezo wa kutangaza, au sio bwana? Kama labda naomba niwaonyeshe kitu changu cha kwanza, au sio bwana? Na uwezo wa kutangaza biashara za vyombo, taarifa habari, vitu vingi, na nina uwezo wa kucheza vitu vingi. Nimesomea RXP International, Zedwick, Femix, hizo zote nimesoma na elimu hiyo nilipata Washington DC Zembwela, nakwambia hivyo. Okay, sasa tunakuja. Kuna kitu fulani nataka niwaambie. Hichi kitu nataka nidili na nyinyi ambao tayari mshakuwa wakubwa zangu na mmetoka. Mimi niko hapa na kipaji nacho na natamani kuwaonyesha, lakini je, mtaniruhusu kucheza kama kuna mziki?
Vovote vile.
Vyovyote au nicheze akapera?
Wewe cheza mziki akapela, yani vovote.
Vyovyote. Basi kama vyovyote, naomba niseme hivi, naomba nicheze kidogo.
Cheza.
Karibu.
Au sio mziki hamna kinda cheza kapera.
Sawa.
Nimetembea Mwanza, Buseresere, Mganza, Chato, Ikumbayaga kote nimefika. Zanzibar ukienda kuniulizia unanipata. Mimi ndo mtoto shora ngejogo chakula changu usiseme. Au sio bwana? Baba Levo amepiga mteleleko, njoo mchukue mama mteleleko mwende mkaserele boke. Bado muda unaendelea jamani, ha?
Upo wewe mwagika.
Mimi nimwagike. Nisije nikamwagika maana mimi Mzaramu, kuna maneno mengine nisije mimi Mzaramu nisije nikaongea na maneno yangu mengine hapa nikimwambia mtu kafa, akimwambia mtu kadondoka kaparalyze.
Twende kazi, maneno
Na mimi hiyo kamusi ya Kiswahili ndo naiandaa Mama Samia Suluhu hivi ninavyokuambia.
tudondoshe.
Anatamani hata kunipa calling back ili mradi nijue hizo maneno ya kudanga kudamsha yote kwa katika kamusi ya Kiswahili mtaikuta mwaka 2025. Ipo Cheka Tu. Baba Levo umeniona, mimi ndo chura nyu. Mungu kanyima chura lakini mdomo nao. Upo tena?
Nipo baba.
Time inasoma, sauti yako nantisha na nisikie kamserereko.
Ila
Nilipanda daradara. Konda kanisahau kamserereko.
Ameanza kukatikia wanaume wenzake.
Nilipanda usicheke hivyo Kajala, inatosha bani, hiyo muda wenu upo. Au ndio maana mnaning'ang'ania? Mbona wengine wakija natoka haraka, mimi mmening'ang'ania. Nje kuna watu wengi Zembwela jamani.
Time inatosha.
Time inatosha. Maki Zembwela amening'ang'ania, watu wengine wakija shati pole mchezo umemwambia natisha watoto, mimi nimekutisha.
Unaitwa nani wewe Mena K? Unaitwa nani?
Jina la usanii, jina langu halisia.
Ala wazazi wako la usanii, la kwako.
La usanii. La usanii naitwa Skondongo.
La kwako la uhalisia.
La kwangu naitwa Idrisa Mohamed Kobelo. Silipo hapo jamani, siliandika kule nje. Kajala hapo hujaliona. Baba Levo naita Idrisa Mohamed Kobelo.
Idrisa nani? Kobelo.
La usanii Skondongo mamene West Side of to the body Sterlingo chuma kuna vile sudi nyuma simishi.
Kobelo si Waluguru nyinyi?
Wa wapi?
Kobelo wa Morogoro.
Wa Morogoro kwetu, ukifika hapo kati unanijua Msamvu, kumbe unapajua Baba Levo unauliza nini?
Aza.
Haya bwana.
Umecheka ni kwa sija kusikia, simesikia Zembwela ucheki, mbona nimeliona tabasamu lako.
Haya, tukutane hapo nje.
Uso. Haya.
Haya bwana, hamna shida ndugu yangu.
Nashukuru. Na nilijua nikicheza kikuku changu nitakata, kumbe kizima.
Umewanyoosha.
Nishafika, kama niliweza kutoka na jahazi la maboksi Zanzibar mpaka huko atashindwa hapa. Baba Levo kacheka, Zembwela alikuwa amesema cheki kacheka. Che katu na chu la nyu.
Jamani, kuna hawa wakaka vijana wana kazi kubwa sana. Unajua kwa nini nakwambia wana kazi kubwa sana? Kuna watu siku hizi unasikia wanaita masponsa. Sponsor, unajua hawa ni wana kitu cha pekee. Unamkuta dada yupo pale amekaa zake ba, kwa mfano, amekaa zake na kiseni, wanaita wenyewe kiseni na distinctive quality. I know you know it. Basi utakutaga amekaa pale sponsor, namuona yule dada yupo na kiseni kimoja. Utasikia anamwambia wewe mhudumu, ina maana kwamba huyo dada umuoni, anawezaje kukaa na hiyo kiseni moja? Mpe, mpe anywe. Ah, mhudumu anaweka. Ina maana kwamba watu wa supu huko hamjawaona, hamjamuona huyo dada kwamba amekaa hapa. Mpeni, mpeni ale, mpe dada ale. Mtoto mzuri hivyo anakaje hivyo? Anakaa hivyo hali kitu. Ah, dada amekaa pale basi amemaliza, nenda kwa baba, asante. Ah, shika hii nauli. Aombi namba. Hapo baba hajaomba namba. Unakuta tu baba dada mwenyewe anasema, baba basi namba yangu hii hapa utanitafuta. Hiyo tunaita basi inakuwa kamseleleko. Ameenda. Asanteni.
Sasa usana nawe naye, mbona stori yako ni fupi nawe?
Sasa si baadaye atarudi.
Kwa baadaye utakuja na nyingine au ndio umeishiwa hapo?
Yaani ninazo nyingi, najitahidi kuangalia muda wenu kama mtaniruhusu niendelee, I'm okay.
Ni uje na nyingi.
Zuchu unagombanisha watu. Zuchu wewe na mkwe mwenza wako huyo. Mimi nakwambia watu sasa hivi huko walali majumbani. Alafu teo nikiwaaminiza mnanisaidia. Zuchu unapata tabu. Zuchu haki ya Mungu safari hii. Ile nyimbo yako eti sukari, sukari, sukari na asali ipi tamu? Mimi sitaki kuamini Zuchu. Zuchu nataka kuamini sasa hivi wewe ni msanii mkubwa kama dada yangu. Weka habari ya weka habari.
Heya, heya.
Kama una beto mwana ile nyimbo yako andaa bete. Andaa bete. Zuchu hatari sana. Mimi nakukubali kwa sababu Zuchu dada yangu. Nataka kuamini pale niko na mishemishe zangu pale Mwenge. Kaja mdada mmoja. We kaka mambo poa. Mimi nataka beseni, nataka uma, nataka kila kitu. Kaka nisaidie. Nikamwambia nikusaidie nini? Mimi nataka nikatunze, ukatunze afu kabati wenyewe linaliwa na mende. Upo. Na hatari kaka. Oh, mie jamani sina pesa, nataka hela, njoo geto.
Bwana naye tutolee wehu hapa. Tutolee wehu. Umesikia wewe?
Tusubiri nje huko bwana.
Katika maisha kinachotofautisha sisi hapa watu ambao tuko Tanzania pamoja na watu labda wa Ulaya na nchi zingine ni vision tu, kwa maana maono. Unakuta kwa mfano mtu Ulaya wazungu akimwona mbwa, kambwa kanapita lady sasa wow, dog, nice color. Yaani vision. Lakini huku kwetu sisi sasa mtu amuone mbwa, hajamfanya chochote, utasikia tu baba naomba jiwe, baba jiwe. Kwa nini sasa? Lakini kwenye vision hapo hapo inatotofautisha sisi kwenye hata katika masuala ya biashara. Unaweza ukawa unafanya biashara yako ukawa unahisi ngumu, lakini kuna biashara hujai kuziwaza, hujai kuziona, kuzifanya kabisa. Hebu imagine siku moja unafanya biashara ya pweza, au ujiulize wale wanauza pweza inakuwaje? Kwa sababu ile biashara ya kuuza pweza, kitu cha kwanza haitakiwi uhesabu afu ijulikane yule kwamba mteja kwamba wewe umeonyesha kwamba unahesabu. Kwa sababu zile biashara za pweza unaenda pale kwenye meza wanakatakata vipande.
Sawa, tusubiri nje pale.
Asante.
Au unataka kuongea kidogo na Kajala? Tunashukuru.
Ataongea wapi na matirio yako ya
Kwanza angeitikia ndo angeniambia anataka
Naomba mnipe
ni
kuongea naye nini.
nafasi nyingine kama bado.
mwizi wa matirio.
Subiri nje. Wewe usijali Salumu.
Nataka nini?
Kama mnahisi bado nipa nafasi nyingine.
Tukufanyaje?
Subiri, anasema kama tunahisi bado apewe nafasi nyingine.
Sasa muulize Kajala, unampa nafasi?
Yeah, nampa.
Dakika moja.
Okay.
Unazali?
Kuna kitu kimoja wanaume wanapata changamoto sana kwenye maisha. Mwanaume anaweza kaamka asubuhi, anatoka asubuhi mapema nyumbani kiasi kwamba mwanae anamwacha akiwa amelala na anarudi usiku sana. Anahangaika, anarudi, anatoka mapema anarudi usiku sana. Anafika sehemu mwanaume kama wote ukimkuta njiani, ikatokea ukamuuliza, hivi yule mwanao sasa hivi ana umri gani? Mwanaume namna hiyo utakuta anakuambia nahisi atakuwa hivi hivi. Kwa sababu yeye mara nyingi huwa anamwacha mtoto akiwa amelala hajai.
Sasa mimi nakupa nafasi nyingine kweli jamani, mbona unaniangusha?
Tutolee mtu wako bwana.
Haya, nenda kasubiri nje.
Cheka tu Comedy Search.
Kafanya Amloge babako.
Uchawi huo.
Let's go.
Kitu gani? Hamna, let's go. Nini umeweka hapa?
Ameniwekea mimi
Ni nini?
Nimemwekea Baba Levo.
Nini? Ndio nilichokuambia umemwekea nani?
Ndio kichwa Hicho ndio kichwa cha somo.
Endeleze Mbwela.
Eh?
Ndio kichwa cha somo.
Kichwa
cha somo langu.
Ucheshi wake unaanzia hapa.
Unaanzia hapa.
Naye ni mtata sana.
Hamna, mimi nataka kujua vitu. Kuna COVID eh.
Haya, endelea.
Mimi silogeki.
Unajua Tanzania nchi iko moto kweli kweli. Yaani ukipita huku watu wanatuvuruga, mambo hayaeleweki. Ukiingia Instagram watu kucomment vitu havieleweki, mara huyu kaposti, mara katoa. Nikawa nafikiria kwa nini nchi ya moto namna hii? Nikawaza kumbe tatizo udongo.
Naye ni muongo.
Tatizo udongo. Tukiwa shule tulijifunza aina tatu za udongo: kichanga, tifutifu na mfinyanzi. Na kila udongo una tabia yake. Koi, kila udongo una tabia yake. Kichanga ina vumbi, mfinyanzi ina nata, tifutifu ndo ile inatimua. Hayati John Pombe Magufuli alizuia makinikia yasitoke nchini, alizuia udongo usitoke nchini na alifanikiwa. Mungu amlaze pema mwenda zake. Wakongo na wao juzi wametangaza udongo wao unapotea. 95% udongo wa Kongo unaingia Tanzania, 5% tu unaenda nchi nyingine. Watanzania, kwa nini mnatuvuruga? Udongo wa Kongo mnachukua udongo wa watu wa nini? Eh? Udongo wa watu mnachukua wa nini? Mbona mnautana na Boko Haramu? Udongo wa Kongo mnaleta Tanzania. Sawa, baada ya kufanya research nimegundua kwamba ule udongo unajenga familia. Familia za Watanzania sasa hizi zina amani kwa sababu ya lile udongo. Vumbi la Kongo limesaidia Watanzania. Sasa hivi kuna amani, familia zina furaha, lakini kibaya ni ile product inayozaliwa na ule udongo. Ndio nikaja kugundua ndio tatizo la Instagram. Kuna mambo ya ajabu kwa sababu ya vumbi la Kongo.
Kwa hiyo hili hapo ulikuja nao ni vumbi la Kongo.
Lenyewe hilo.
Ndio umemletea Baba Levo.
Umeniletea mimi vumbi.
Unaitwa nani?
David James.
David, umeona mimi ndo nina mapungufu mwe huyo.
Kajala, unajua kazi ya vumbi la Kongo? Ngoja kwanza nimuulize Kajala, unajua kazi ya vumbi la Kongo? Kazi yake nini? Mwelimishe Kajala.
Inajenga familia, inaleta msisimuko.
Maana yake nini?
Kajala,
Wewe ushaletewa vumbi hapo, chukua ukatumie.
Kajala.
Asante.
Uje umuelekeze sasa hapa anatumiaje?
Kajala, hayo mambo ushakutana nayo bila wewe kujua chochote.
Yaani mshiriki, yani mtu ambaye amekuja anasema anawakilisha nyie, lakini anakuja anaongelea habari ya Mkongo, Mkongo, Mkongo. Does it make any sense? I'm just asking.
Ina make sense, maana mkongo unaongeza nguvu.
Duniani nzima, dunia nzima maisha hayana formula. Nini maana yake naongea? Ukitaka kujua kwamba maisha hayana formula, Zembwela
Naam.
ana watoto wake, lakini amewapeleka sekondari, wanasoma shule ya msingi, wanasoma sekondari. Ina maana kama dunia ingopo ina formula, wote angewaleta kwenye sanaa. Asingewapeleka sekondari, wote kwenye sanaa. Kwa hiyo kaa ukijua Mwenyezi Mungu au mzazi wako akikupa kipaji, akikupa jina, inatakiwa ulitumie jina lile vizuri.
Bwana, simama kwanza. Unawaza sana. Unakuja kutuwazia hapa ndugu yangu, unatuletea mawazo hapa. Unaongea, unajua? Unaitwa nani ndugu yangu? Nani?
Saidi.
Saidi, unawaza sana ndugu yangu, unatupotezea muda bwana.
Teswa.
Nyeswa.
Teswa, Teswa.
Teswa.
Ndio.
Wewe ni mtu wa motivation.
Yeah.
Shilole nani ndo nani, nenda Shishifundi.
Yeah, mimi nimekuja kuwachekesha hapa. Mimi ni entertainer. Kwa hiyo ninaangalia sana vijana wengi wakiwa wananifanyia ubabaishaji. Na miaka 32, sio kijana. So kwa sababu nimefanya sana matukio, huwa nikiwaangalia nasema man, hawa vijana vipi? So let me tell you, mimi ni mtu wa Kanyigo, natokea Kanyigo huko Bukoba. Bibi yangu alikuwa ni mtu ambaye unajua mabibi wanaficha. Akiwa na vitu vyake, kwa mfano mkate akiletewa na watoto wake, funguo zake anaweka kibindoni, mkate chini ya kitanda au korosho. So bibi yangu akitaka, tulikuwa watu wengi kwa sababu mimi nimekulia kwenye extended family, watoto 16. Kwa hiyo wakileta korosho watu kutoka Dar, bibi anakugawia 2 3. Sasa mimi korosho zilikuwa tamu sana. Sasa huyu bibi vipi? Nikamwambia bibi basi niongezee. Bibi ananikazia. Nikawa namvizia. Anapoenda ufunguo wake ninao. Siku moja nikaubamba, nikafungua nikaingia chini ya kitanda. Brother, nilikula korosho. Mpaka leo sili korosho. Sasa nikiangalia vijana, mtu unaongea naye, oh, thank you.
Asante sana. Naomba tupige picha. Naomba tupige picha, yeah.
Hiyo picha tutaita korosho.
Hiyo story yako si baadaye bibi hizo korosho kwa amezimung'unya.
Nilimpiga mpaka leo sili korosho. Kwa hiyo nikamwambia bibi ungenipa tungemalizana.
Ulimpiga?
Nilienda nikala kidogo.
Ah,
Alafu baada ya kula
ulimuibia?
Ukagundua nini?
Nilichukua kwa sababu ni bibi yangu.
Sasa alikufanya nini baadaye mpaka ulikorosho?
Hivi bibi yangu alikuwa mkorofi.
Ah, na story imeanza upya.
Yaani ndio maana nikasema
Tolu, tunaomba uende.
Brother.
Utatushangaza sana ndugu yangu.
We dada, tatusubiri nje ili tuone kama utaingia kwenye raundi ya pili,
Sawa.
No,
sawa?
Sawa.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Barbara Kalugira.
Barbara.
Thank you.
Barbara, nje ya ucheshi
Ni basketballer.
unafanya nini?
Napenda kucheza na dance, naigiza.
Em Danston.
Una dance?
Ni mfanya biashara.
Dance, dance.
Aya baba,
Unataka nyimbo gani?
Yoyote ile.
hey, babla kidiba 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 babla, eh babla, babla kidiba kidi kaba kidika pa ele ba kiduku cha kiduku madaga kiduku manana na viunono mama, ah babla viunono wewe babla viunono. Ah, uko sasa huko ndo uko vizuri.
We Babla, Babla tutakuita tena.
Sasa huko ndo uko vizuri ndugu yangu, nipe tano.
Babla, Babla nani?
Babla njoo. Nipe tano nikukumbatie nikuhai. Kwa vizuri sana Tolu mwenzangu. Takuita kwenye show zangu mama, kwenye mambo mengine yataendelea. Uko vizuri.
Babla, Babla nani?
Kalugira.
Kalugira.
Kalugira, huko ndo uko
Yeah.
Sawa, tusubiri nje Babla.
vizuri.
Jaji yupi pale uliona ukasema huyu naye wangemtoa huyu, mimi nadhani ingekuwa unyama sana. Au huyu jamaa anazingua sana. Mimi huyu ndo
Brother, mimi sijaenda kuangalia majaji, ukiangalia unaferi. Mimi nimeenda kuburudisha. Kwa hiyo sijaangalia majaji, nimeangalia nilichokifanya, maswali, kwa hiyo sijaangalia sijui nani anafanya nini. Sidhani kama hiyo kazi yangu.
Wewe unawaambiaje wanawake ambao wapo nyumbani wanaona aibu, wanakuwa hawana muamko kama hivi kuja kutokea kama hivi, wanajiuliza oh, mwanamke unakosaje, yani kukosa nguo ndo kufanya wewe ushindwe kuja sehemu kama hii? Wewe unamwambiaje wewe mwanamke?
Mimi nakwambia mwanamke popote ulipo, yani fursa ni kubwa sana kwa wanawake. Wanawake tunaweza. Angalia vidume ndivyo wamejaa. Lakini wanawake wakijitokeza hapa, mama amekuwa rais, sio kwa bahati mbaya. Sisi wenyewe kwenye comedy tunaweza na tunaweza kuchekesha.
Katika maisha siku zote jue kukopa sio dhambi, je, kukopa jambo la kawaida, lakini tulimkopa alafu pesa yako imekaa muda mrefu. Hasa kuna wanawake wa Kiswahili jinsi wanapodai, yani pesa imekaa muda mrefu sana, anafuata shoga yake. Hey, yani ashura, yani wewe shosti ufadhiliki mwanamke wewe. Hey, miezi mitatu pesa yangu 50,000. Sasa niangalie. Una shape sura ngumu kama vile sura ngumu shoga yangu wewe. Sasa sikiliza vizuri.
Yaani fanya kama ndio unanichamba mimi sasa.
Kiumakini, sawa? Okay. Sasa sikiliza. Pesa yangu
Nichambe mimi sasa.
Huyu Kajala huyu hapa, mchambe Kajala.
Mimi
Hebu simama kwanza kuchambe vizuri.
ndo nimekukopa.
Simama, haya, huyo kakukopa.
Ah, sawa.
Ngoja nije.
Anakuja hapa.
Anakuja.
Usietwe ndazimu wako. Kama kuchamba hujui leo, tuelewe hapa hapa. Hujui kuchamba utoke nje hapa.
Chamba ndugu yangu.
Na chamba huyo dada mpaka asikie kizunguzungu hapa.
Ah, sawa sawa.
Twende kazi.
Okay, sawa. Yaani wewe Kajala, shoga yangu sasa miezi mitatu Kajala, pesa imekaa kwako.
Na Kajala akikosea mchambe yeye mpaka akimbie mkwenye tenti.
Yaani pesa imekaa kwako miezi mitatu. Kweli Kajala?
Kama sina sasa nifanyeje?
Sio hoja, mimi pia na issue zangu jue.
Issue gani? Na mimi pia nina shida.
Natumia hapa sina kijora, sina wala wigi.
Sasa kijora cha nini?
Nivae na shughuli hapo kati hapo.
Nikipata nitakupa.
Aka shoga yangu hapa kidogo. Haraka haraka taka yangu.
Wewe unaitwa nani?
Niambie nyinyi.
Mnatukana. Unaitwa nani?
Lucas Iza.
Lucas.
Yeah.
Haya, tusubirie pale nje na yako Lucas.
Lucas umekuja kutuchapa hapa pua ka indicator.
Dunia ni bahari, kila mtu anajua jinsi anavyoogelea. Usimwone Mzalamu anapeleka mwali mkoleni ukazana labda lalolini wameishiwa. Zile ni mila na desturi zao ambazo wenyewe wanazijua. Hii hali sio hali ambayo hali tunatisha. Kuna hali wengine watu wanang'ang'ania kabisa. Kama kuna kitu kibaya kama corona. Corona kati zilianza gari daksani, zilianza nani, ndio hali zenyewe. Kama unavyoona Bongo tunaishi kwa sababu kutegemeana, kwa sababu hakuna kila mtu anaokwenda kwa sababu anatembea tu, ndio tunavyoishi hivi. Kila mtu anaishi kwa kujiweza mwenyewe. Kama unabisha kataa mwenyewe. Na kama mjeuri ukienda kaburini uingii peponi.
Hiyo ni nyama mbichi.
Ingekuwa mbivu si ningekupa ungekula. Ndio tunavyoishi hivi. Sidhani watu wanaishi mjini labda polini hawajakaa, hakuna. Msishangae sasa, mnashangaa nini wakati mimi binadamu nimeumbwa kama nyinyi?
Kushangaa kusema kweli ni uongo, hatukushangai.
Isipokuwa mnaniangalia au?
Tunakuangalia tu jinsi utakavyopata minyoo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mbunenga, mtaalamu wa kupita Kongo bila kusana na mtu, maskini wa nyama, tajiri wa mifupa.
Hicho kingine unachotaka kutoa ni nini?
Kiazi.
Endelea, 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 endelea. Endelea.
Kiazi Ulaya.
Kuna kingine tena?
Oh.
Yeye ni nini?
Pilipili.
Nyanya.
Unajua ni viungo vya nyama kabisa.
Ukiaja matumboni.
Hiyo nini?
Pilipili.
Pilipili mbuzi.
Pilipili mbuzi.
Tuendelee, maliza vitu vyako kula.
Mafuta mbona hamna?
Ana moto, nafikiri anao tumboni. Hiyo nini?
Nyanya chungu hii. Tamu hii. Nikupe onje.
Mimi sijaja kula hapa.
Tamu.
Mimi sijaja kula. Toa mpaka cha mwisho ili tuendelee na shughuli zetu.
Kingine?
Labda nimezana mfuko.
Labda ule mfuko.
Labda nimeza na mfuko.
Haya, asante. Unajua nani bwana?
Naitwa Ali Hamisi, jina langu sana naitwa Mbunenga, mtaalamu wa kupita Kongo bila kusana na mtu.
Ali Hamisi.
Ali Hamisi, sasa umekula nyama na viungo vyake na kila kitu. Haya. Ukiambiwa raundi ya pili unakuja kula nini ndugu yangu?
Hapa vidole.
Na mimi? Haya, nakuja kivingine.
Utakuja kivingine? Haya, ngoja tutaona ndugu yangu. Sawa Ali Hamisi. Haya, tutaona hiyo raundi ya pili utakula nini?
Haya.
Haya, poa.
Hizi njaa tu. Ukiwa umeshiba ungekula vitu vibichi.
Wewe nyumbani kwako hauna jiko?
Sasa jiko utakuja nalo hapa katika nani? Katika Cheka Comedy utakuja na jiko hapa.
Unajua nilikuwa sijajua stress ni nini mpaka siku ya kwanza ambapo nimeachwa kwenye mahusiano ya kwanza. Nimepanda gari na kwenda Kariakoo. Na yule jamaa aliyekaa pembeni yangu ikafika muda namwambia brother, ukifika Makambako unistue. Yaani nilivurugwa. Nikapata mdada wa watu, mdada wa Kitanga mzuri. Nimekwenda kwao Tanga, kitu kilichonishinda kimoja, chakula kidogo, watu wa bara tumezoea kula sana. Kufika kule mimi nikawa na target, muda wananiwekea yale maji ya kuoga bafuni, wanatia iliki pale ndani, kuna sijui vitu gani, giligilani. E bwana, mimi nikawa najiongeza, nachukua maandazi kwa mangi na kwenda bafuni. Ule muda ambao nasikia harufu nzuri ya chai, mimi nakula maandazi na yale maji ya kuoga, na mpaka sasa niko na mwili wangu mzuri kabisa. Na nitoa ushauri kwa wakina dada wanaonisikiliza sasa hivi, mimi na ujanja wangu wote nimezunguka, sijawahi kuona mganga wa kienyeji mrefu. Deti na mwanaume mrefu. Hawa watu wafupi kazi yao ni uganga wa kienyeji.
Asante sana.
Wewe.
Asante sana.
Kwa kumsema jaji.
Alisema, unajua
alisemaje? Kwa njia ya siri.
Ushauri unamhusu yeye, angejua mwishoni.
Yaani angejua mwisho unamaliziaje.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael Simon.
Michael.
Michael Simon.
Umempiga na anadeti la mfupi, wafupi wale waganga wa kienyeji.
Habari zenu.
Njema 40.
Asante. Nianze kujitambulisha ili msije mkaniweka kwenye gundi mbaya, maana nimeona kuna mtu mwingine hapa anasikiaga na kuwa na uchawa uchawa, sijui chawa ni nini. Sije akaniweka sehemu mbaya. Mamangu ni Mkuria, baba ni Msukuma, mama ndo Mjaruo. Kwa hiyo ukisikia lugha ambayo haieleweki si kama nimetoka huko. Mimi ni wa hapa. Okay? Yes, so let me state it for this. Kwa ladies, unajua kuna demu anaweza pelekwa outing na ashindwe kuagiza. Ambiwe hebu agiza hapo. Niletee tu chochote. Anakuagizia. Waiter, weka dagaa na ugali sembe. Hakuna vile naweza toroka nyumbani kwa mama yangu dagaa na sembe na hiyo kinyangalika iniagizie sembe. Hapo tunaanzaga kuonekana wabaya. Hapo unaweza kuweka order. Unajua leo nilikuwa napika by the way. Hapo nilikuwa sahau kuambia kama babangu anakuja. Inatakiwa nikapike. Kwa hiyo sita make it today, labda kesho. Kwa ladies, mwanamke unapelekwa outing, umepata ofa ya kupelekwa outing na Masai, unaenda na crop top. Ya nini? Unaonyesha maziwa Masai. Hii time anajua hii ni time ya kukamua. Uta enjoy? Washinda kuenjoy kabisa. Unajua hii ni time ya kukamua kabisa. Eh?
Niambie yale uliyoyafanya pale ndani unahisi atakufanya ukakwamuka wewe?
Ndio, kwa sababu first of all najiamini.
Umesema kwamba fasi?
First of all najiamini. Na hicho ndo kitu kabisa wa majaji wamesema lazima utakuwepo round 2, but you need to change your voice kwa sababu mimi nimetumia lafudhi kidogo ya ng'ambo.
Kitu ambacho nakiona nikwambie tu wazi. Namna ambavyo umeenda vizuri, umerukaruka, japokuwa kuna sehemu najua umedokoa dokoa, lakini still ni kwamba hapa mwisho mwisho umeanza kutuka, ndio maana tumekukatisha kwa sababu sisi tunataka tukupeleke uende ukaonekane kwenye TV. TV kipindi chetu hichi cha Cheka Tu hakina limit kwamba kioneshwa usiku au saa ngapi, kinaonyeshwa muda wote ambacho vipindi muda mwingine ni watoto wanaangalia.
Sasa mambo ya kunyonya hayo.
Sasa watoto wetu mtoto
Ushauri nikupe.
Yes.
You come back for the second time. Ukirudi, ushauri wa kwanza, usiigize sauti ya Kikenya. Ongea unavyoongea na sisi sasa hivi hivi. Sawa? Sawa. Material yako yako pure, be real.
Wanakwaya wa kanisani kuliko siku hizi wanavyoimba kwaya, wanacheza hizi style za kina Diamond kuliko wacheze style ya kikanisa. Wanaanza kunani kucheza hapo mambo ya nani ya kamata chini. Wanaume waongo. Nishaifuata na mwanaume kaniambia kwamba alikuwa na kitambi. Kaniambia unaona hii kitambi? Kaniambia unaona hii kitambi hiki? Hii ni mahela tu. Hela ndio inafanya nakuwa na kitambi hivi. Unaona eh? Ati wewe usinijali, wewe ukinikubalia nitakupangia mawinguni.
Esther.
Ndio.
Unafanya yani ukiachana na hii unafanya kitu gani kingine?
Sina kazi ya kufanya, nafanya tu vibarua.
Barua gani? Usilie sasa, unalia nini?
Ameona ushamkatisha tamaa ya maisha. Hata ukilia hapa ni mahakamani, kama jela jela. Amekuja kukupa hela hapa. Umejipatia fedha jamani.
Usilie sasa.
Asante.
Usilie. Unafanya nini?
Nafanya vibarua vya shamba. Asanteni.
Vibarua vya shamba.
Ndio.
Na unaishi wapi?
Mlandizi. Mlandizi.
Wewe umetoka Mlandizi?
Ndio.
Mtoto wako ana umri gani?
Ana miezi 9.
Miezi 9.
Ndio.
Ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nikupe shilingi ngapi?
Mpe shilingi ngapi? Mpe zote.
Chukua 20.
Asante.
Mpe zote na wewe, na mimi kuna kati nina rubi basi.
Subiri hapa, kaa hapa chini.
Kajala nimemchalua sasa.
Uone wakina mama wanavyofanya shughuli zao. Acha kelele, acha kelele, acha kelele.
USD, USD. Acha mimi niko na
Una hela
No bana,
Baba Levo.
utatumbo.
niache.
Wewe muache, acha
Baba Levo.
Baba Levo niache
shobo.
Mimi ni
bana.
Acha shobo, acha shobo.
chawa.
Chawa.
Hivi Zembwela ushaona hela?
Wewe ni chawa Diamond. Wewe ni chawa Diamond.
Zembwela ushaona hela umekuwa chawa.
Wewe ni chawa. Hamna, mimi nataka Kajala play part yake as a mama.
Wewe ndo
A play part yake kama mama.
inaonekana ni chawa babu.
Ah, mimi siwezi kuwa chawa. Mimi nataka niende wapi?
Unaenda wapi sasa?
Mimi nakutuliza wewe unakuja.
Na mimi nataka nikamwongezea hela.
Ukaongezee kitu gani? Tulia hapa.
I have money.
Basi jamani, tusikilizane.
Kajala anafanya kama mama. Wewe na usifanye mtakatifu sana.
Anaitwa nani?
Huyo.
Hebu tulia kwanza
Unaitwa Esther.
Yaani mtu mwenyewe mweusi.
Esther. Esther.
Baba Levo,
Esther kafanya jambo la kishujaa.
mimi Mimi namuelewa sana huyu kwa sababu kuachana na yote.
Yes.
Mimi nimemlea mtoto wangu mwenyewe.
Sawa.
Yaani kuanzia mwanzo mpaka hivi mpaka sasa hivi. Watu wanaomuona Paula wanamtukana wanafanya nini, lakini mimi nimemlea mwenyewe bila msaada wa mtu yoyote. Kwa mimi namuelewa. Yaani mimi namuelewa.
Ndio maana nasema amefanya jambo la kishujaa. Unajua ile courage ya kusema anakuja kujaribu ili aonekane apate nafasi.
Tatizo ambayo kwenye mambo ya maana unaleta mzaa.
Ni courage ya kwanza. Sawa.
Umeona?
Kwa hiyo unaona courage, nguvu uliyoitumia kuja hapa, ukaamini kwamba naenda kuonyesha kipaji ukiwa unatafuta, si ndio?
Hiyo ndio shida. Yaani sijui takataka mmeitoa wapi.
Uitumie kwenye kitu kingine ambacho unajua kitatafuta kwa ajili ya kipato cha kumlea mtoto. Sawa?
Ndio.
Unaitwa mama nani tena?
Mama Junior.
Mama Junior. Eh bana, Baba Junior yuko wapi?
Hayupo.
Wewe Baba Junior, hizi pigo za kumwacha mtoto huku alafu upo tu huko mtaani unafanya starehe, unafanya anasa babu. Hayo sio mambo mazuri. Baba Junior anaitwa nani majina yake? Taja.
Johnson.
Anaitwa Johnson. Johnson nani?
Johnson Joseph Zablon.
Mchezo kama mpira, hizi sheria sio kwamba zinafunga wachezaji tu, hata marefa zinawafunga. Wewe mtu kama Onyango aje ampige nanili Feitoto faulu. Kwanza spidi anakuja nao mchezaji nanili refa inamzidi mchezaji. Akifika utasikia si mkubwa wewe. Usisa mwana wa kumzaa huyu. Lakini ingekuwa zaidi Faisal Toto ndo mchezo Onyango, kwa sababu swali lingekuwa swala uwanjani tu, hadi jamii ingehusika. Watu tunaangalia mpira hapo utasikia haya watoto wana adabu, si kama baba yake huyu wa kumzaa. Sasa hata hii swala la adabu hili hata mbinguni ni hivyo hivyo. Shetani kaimbisha mapambio kachoka. Mungu katoka kwenye kiti cha enzi kaenda kutembea shambani kumwangalia Adamu na Eva kwenye bustani. Shetani kasema nimechoka hapa, ngoja nipumzike kwenye kiti cha enzi. Mungu anakuja, kwa nini umekaa kwenye kiti changu? Nisikae. Kwa nini umekaa kwenye kiti changu? Nimejua umeenda shambani kumwangalia Adamu huko na Eva.